Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling? Habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy kuweza kuachia ngoma yake mpya ambayo ameweza kumshirikisha Abby Chams. Ni miongoni mwa ngoma ambayo inaenda kwa jina la Leave Me Alone. Huku ndani kuna mengi ambayo Harmonize Konde Boy ameweza kuongelea, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vina trend ni vile ambavyo ameweza kuachana machawa. Tunafahamu kuhusiana na masuala ya wasanii kuwa na chawa ambao mara nyingi wanakuwa kama wasemaji wao, wanakuwa wanaweza kuwapigia promo, lakini pia chawa wakubwa kwa Tanzania huwezi cha kumtaja Mwijaku, H Baba, lakini pia pamoja na mtu mzima Baba Levo ni miongoni mwa chawas ambao wanajivunia na mara nyingi wanapata madeals pia na vitu kama hivyo. Hasa Harmonize kwenye hii ngoma, by the way, ukisikiliza vizuri kuna mstari ambao anasema kwamba yes I know I'm going to another level, sitotumia ndumba wala nguvu za devil. Anasema simuhitaji Mwijaku, Hechi na Baba Levo. By the way, haya ni maneno ambayo ameweza kutrend kinoma noma na watu mbalimbali wameweza kutoa komenti zao kwa namna tofauti, lakini pia zaidi nacho kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifunguka, by the way ametoa pongezi, ni kitu kikubwa kinoma noma. Kwa hiyo usiondoke, nitakwambia nini ambacho kinaendelea. Kikubwa ni kukumbusha kugonga like kwenye video, kusubscribe channel hii kama bado, kwa kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja pembeni, pia unaibonyeza mara moja, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa umeweza kutusupport, au sio? Sasa tumeweza kuona Harmonize ameweza kufanya double release siku ya leo. Watu mbalimbali walikuwa wanatamani kuweza kujua ngoma ya Leave Me Alone basi itakuwaje, kwa sababu before tumeweza kusikia kulikuwa kuna mabishano kati ya Harmonize pamoja na Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, kama vile wanatupiana maneno, lakini mwisho wa siku ikaonekana kama Mwijaku anamwataki mtu mzima Harmonize Konde Boy. Mungu atampendaje kwa sababu yeye na vitu alivyofanya na vitu kama hivyo, na end of the day Harmonize alikuwa anamwambia leave me alone bro na mambo kama hayo. So hatimaye ngoma imetoka, ngoma ambayo inaweza kuonyesha kwamba Harmonize anamhitaji Mungu sana katika maisha yake. Kwenye verse ya kwanza alianza na chorus ambayo inasema I don't need nobody, akinipenda Mungu inatosha. Yeah, I don't need nobody, I don't need nobody, yeah yeah, akinipenda Mungu inatosha, I don't need nobody, I don't need nobody. Hiyo ndo chorus ya hii nyimbo. Lakini pia verse ya kwanza inaanzia hapa ambapo Harmonize anasema tulioishi kwa ndugu ndio tunazijua haso, kula na kulala kwa manyanyaso. Lakini pia anasema fungasha urudi kijijini bestinaso, mimi akinipenda Mungu inatosha. Mwingine atakusevu kwenye shida, utadhani rafiki wa faida, kumbe moyoni anakuchukulia barida. Siku ukifanikiwa zinaanza shida. Yes, now I'm going to another level. Sitotumia ndumba wala nguvu za devil, simhitaji Mwijaku, Hechi na Baba Levo. Mimi akinipenda Mungu inatosha. Yes, mimi napenda marafiki wale wanaokuwepo wakati wa dhiki, si wanaokuja dili zikitiki. Sipendi unafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no. By the way, ukisikiza vizuri kwenye hii lines, Harmonize anaweza kuelezea shida, jinsi gani ambavyo basi watu ambao wanakuwa wanaishi kwa ndugu wanazifahamu shida, na wewe kama ni miongoni mwa watu ambao ushaweza kupitia maisha haya kuishi kwa ndugu, by the way unakuwa unafahamu kuna kuwa na manyanyaso fulani. Yani ndugu mara nyingi inakuwa upogi hivyo, kuna ambao wanakuwa loyo, lakini wengi wanakuwa wanapitia changamoto kama hizo. Lakini pia kuna lines anasema hapo kwamba anahitaji marafiki ambao wanakuwepo kwenye shida, yani kwenye dhiki wanapambana nao pamoja, lakini si wale ambao wanakuja wakati ambapo deal zimeweza kutiki. Na hiyo ndo maana halisi ya urafiki. Yani huwezi ukawa na rafiki ambaye unaweza kushirikiana naye kwenye raha tu, kwenye shida hawepo. Yani imagine kwamba unakuwa na rafiki ambaye wakati wa shida yeye anakuwepo hayupo. Yani mtu unakuwa na shida zako nini, unamtafuta rafiki yako akusaidii chochote, lakini pale ambapo unakuwa umepata deals, umetiki, maisha yamenyoka, basi rafiki anakuja, yeye Harmonize anakwambia yeye hataki marafiki wa staili hiyo. Lakini pia anasema yes I'm going to another level, sitotumia ndumba wala nguvu za devil. Anasema kwamba ndio anakwenda kwenye level nyingine na hatotumia ndumba. Ndumba ni uchawi, kila mtu anafahamu, wala nguvu za devil, yani nguvu za kishetani. Tunafahamu sasa hivi wasanii mbalimbali wanakumbwa na hujuma za kwamba wanajihusisha na masuala ya kifrimason, waganga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize anakataa kabisa na kusema kwamba kwa upande wake hatatumia ndumba wala nguvu za devil. Anasema hamhitaji Mwijaku, Hechi wala Baba Levo. By the way, hili ni swala la machawa kama ambavyo tunafahamu vizuri kuhusiana na hawa chawa, nimewaelezea vizuri mwanzo. Kwa hiyo Harmonize ameweza kuwakataa na kusema kwamba hawahitaji. Na ukiangalia vizuri hivyo ambavyo imeweza kuwa na Harmonize na Mwijaku walikuwa karibu sana. Kwa hiyo ikaonekana kwa asilimia kubwa Mwijaku ndo kapigwa ni jiwe zito, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamsupport kinoma noma, na ndio hivyo ameweza kuimbwa kwamba haihitajiki kabisa kwa mtu mzima Harmonize this time. Lakini hakuishia hapo, hiyo ilikuwa ni verse ya kwanza, ikapita tena chorus, akinipenda Mungu inatosha, I don't need nobody, I don't need nobody, yeah yeah, akinipenda Mungu inatosha, I don't need nobody, I don't need nobody. Verse ya pili basi ni sehemu ambayo Harmonize anaendelea kutamba, lakini pia akionyesha kwamba kwa nini anasema leave me alone. Basi mwache kama alivyo Harmonize Konde Boy, na usijaribu labda kumcompare na mtu mwingine au ukajaribu kuweza kumletea maneno fulani ya namna yote ile ambayo unahisi wewe, mwache kama alivyo. Anasema eti kisa unanifollow unanipangia cha kuposti, mimi sikufollow, shobo zako zinakukosti, wewe ni unfollow, usiniletee mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Hiyo iko wazi. Mara nyingi tumeweza kuona kwamba Harmonize amekuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanatishia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti posti ambazo watu wengi wanalalamika sana sana masuala ya kuweka vitu vyake vile anakula. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaweza kumpangia Harmonize bana aache asifanye hivyo, lakini pia alikuwa anampost sana mpenzi wake Kajala kipindi cha nyuma, anaelezea hisia zake wazi kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali walikuwa wanaweza kuchangia hizo posti kwamba Harmonize anazingua, yeye ni brand na vitu kama hivyo, lakini end of the day anasema eti kisa unanifollow unanipangia cha kuposti, mimi sikufollow, shobo zako zinakukosti, wewe ni unfollow, usiniletee mikosi. Anaonyesha kwamba anahitaji aweze kuachwa kama alivyo, ndio maana inamaanisha kwamba leave me alone. Lakini pia anasema akimpenda Mungu inatosha, ukiona kutwa yupo ndani hana tatizo na majirani, ila hataki wajuane kiundani, na huo ndio uhalisia. Ili kuweza kuishi na watu shoboless kwa mapimbi, unatakiwa ukae zako low key, sio kila mtu ajue unachokifanya, mambo mengine yaende vizuri, au sio? Anasema akimpenda Mungu inatosha. Anasema yes, I swear to my dead body, simwamini rafiki ananilipia kodi, pengine anafurahi ni mimi nikimpigia hodi. Anasema akinipenda Mungu inatosha, yes me napenda marafiki wale wanaokuwepo wakati wa dhiki, sio wanaokuja dili zikitiki, sipendi unafiki, akinipenda Mungu inatosha. Amerudia lines ambazo pia kwenye verse ya kwanza zilikuwepo, akikazia msumari kwamba kwa upande wake basi anawakubali wale marafiki ambao wanaweza kumsapoti wakati wa dhiki na wakati wa dili zikitiki, kama hawakuwepo basi anaweka pembeni na vitu kama hivyo. So tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ni nyimbo ambayo nzuri sana, motivation song ya kujipa kama mtafutaji, pia kujikubali na kuamini kwamba yes, one day kila kitu kinawezekana, endapo hata kama mambo hayajakaa vizuri, one day anakaa hivyo, na jinsi gani ambavyo kuweza kuchagua marafiki na vitu kama hivyo. Kwa ni nyimbo fulani nzuri sana inaonyesha kwamba leave me alone, ukae kwa upande wako na mambo kama hayo. By the way, hii ngoma sasa ina trend kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana kwamba ni disi kwa mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana na mtu mzima Harmonize Konde Boy ambaye ni Mwijaku, na watu wengi wakawa wanajiuliza sasa itakuwaje? Mwijaku ni mtu ambaye yuko karibu sana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho juzi kilitokea kati ya Harmonize na Mwijaku, sasa hivi Harmonize hapostiwi tena na mtu mzima Mwijaku. Mpaka this time nimeweza kuona vile ambavyo Mwijaku amekuwa akiweza kumsupport sana mtu mzima Alikiba, amekuwa akisupport nyimbo mpya Alikiba, na this time tena muda mchache uliopita, dakika 12 tu ameweza kumposti mtu mzima Alikiba akiwa jukwaani Mwanza akifanya sound check. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi, basi huenda kukawa kuna ukweli ndani yake kwamba Harmonize hamhitaji tena mtu mzima Mwijaku na vitu kama hivyo. Hasa upande wa pili ambacho kina trend ni kwamba sio tu peke yake mtu mzima Harmonize Konde Boy ameweza kuachia ngoma siku ya leo kama nilivyokuambia, ngoma yake ina trend namba 9 na namba 8 ina trend Zuchu. Zuchu naye ni miongoni mwa wasanii kutokea Tanzania ambao ameweza kuachia ngoma siku ya leo, na ngoma yake pia ni international song ambayo ameweza kuifanya pamoja na mtu mzima Adekunle Gold. Ngoma inaenda kwa jina la Love. Nimeshaifanyia uchambuzi, kama umepitwa nitakuwekea link chini kwenye description utaiona. Lakini zaidi ni kwamba ngoma hiyo inafanya vizuri, na miongoni mwa watu ambao wameweza kuipongeza hii ngoma na kuisifia kinoma noma ni mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuisifia kinoma noma ngoma ya bibie Zuchu. By the way, tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii ambaye ameweza kusainiwa chini ya record label ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi. Ameweza kuiposti ngoma hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba my favorite love making tune out now, kwamba hii ni ngoma yake pendwa kabisa ambayo anaitumia kuweza kufanyia mapenzi. Lakini pia anasema add to your bed playlist, hii hadi basi kwenye nyimbo zako zile za kitandani wakati unakuwa unafanya mambo yako kwa namna moja ama nyingine. Anasema Zuchu featuring Adekunle Gold out now, na nimeweza kuona watu wengi sana wameweza kusifia, lakini pia hakuishia hapo, akaishia sana kupitia ukurasa wake wa Insta story akiweza kusema pia jinsi ambavyo anaikubali ngoma hii, na anasema ni my love tune, akaweka pia kombe, ni ngoma kali kinoma noma. By the way, pia hii ngoma ni kali sana. So by the way, hivi ndio ambavyo imeweza kuwa. Tumeweza kuona pia watu mbalimbali wakiweza kutoa comment zao kwa namna tofauti kwenye ngoma zote hizi. By the way, ni kuachia nafasi hii pia na wewe uweze kudrop comment yako hapo chini below kwenye comment section kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii once again kama umesahau. I go by the name Stefano Temo, the from Tanzania 255. Shout out to my producer director MK. Kwa leo sina la ziada, till next time, bye bye.